Sasa kuna siku yule dogo unamwita nani yule IT nani wa pale si wa Next Level pale. Kwa hiyo akawa ameacha PC. Baada ya kuacha PC mimi nikafuatilia fuatilia pale, nikaja kuona dashboard yangu na kama dola 30,000. Kama dola 30,000 nikaangalia nikasema da. Bro ananiambia mimi siingizi pesa. Sasa hizi nini? Ina maana kweli hata kama Aba hana moyo kunisaidia, si ndio? Ameshinda kunipangia hata sehemu ya 100,000 mimi nilale. Mimi nalala chini afu digital za dola 30,000 kweli? Basi 100,000 nyingi, 50,000. Mimi nijistiri sio nalala pale studio. Sio kitu kizuri. Nikamezea mate nikasema da. Nikisema nimwambie bwana nimeona dola 30,000 hapa. Huo ni ugomvi mkubwa ambao mimi na yeye mkubwa sana. Basi kaenda mimi hali nikawa navumilia hivyo kama mtoto wa kiume unajua. Tunaishi kwa imani kwamba da labda bro siku atanionea huruma, atanisaidia. Unaelewa? Kumbuka naishi hivyo, lakini mkataba wangu unasema asilimia 40 kwa 60 kwamba ni haki yangu mimi kulipwa. Unaelewa sijui?
Ambayo 40 ni ya nani,
40 ya kwangu mimi, 60 ya Rebo.
Okay.
Unaelewa? Kwamba ni haki yangu kupewa hela.
Yeah.
Ikaenda maisha kaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo hivyo. Unajua hivyo vitu ni vitu ambavyo vinavunja hata msanii kuendelea kufanya kazi. Yaani kuwa na ile passion ya muziki tena, kama unajiuliza ah, sasa mimi nafanya muziki, mbona kama maisha yangu yanakuwa tu mabaya tu, unaelewa? Kaenda ngana vumilia, lakini mwisho siku sasa bi mkubwa wangu aliuma sana kiasi kwamba ilikuwa inahitajika milioni 2. Inahitajika milioni 2, mimi hata benki 200,000 zina. Naelewa? Sijui naitolea wapi. Nikasema ah, nikimwambia bro itakuwaje? Lakini nikasema ngoja nikaze kama mtoto wa kiume niweze kumwambia brother. Labda atanisaidia. Nikamwambia bwana bro, naomba tuongee. Niambie, nikamwambia bwana mama anaumwa sana, kwa hiyo inahitajika kama milioni 2, naomba nisaidie bro, niweze kumsaidia mama. Ah, mimi sina hela mdogo wangu. Hela sina. Napo nyumbani wanapiga simu wanaambia bwana, sisi tushachanga tuna 200,000. Wewe ukijitahidi hata milioni 1 laki nane sawa.
Itakuwa sawa,
Itakuwa sawa. Na familia zetu hizi za kimaskini bro. Ukishakuwa msanii ukiwaambia sina hawezi kukuelewa hata kidogo. Huo ni kweli kabisa. Unaelewa? Na ukiangalia brother zetu mtandaoni wanasema wana bilioni milioni 800 magari wanayoposti. Kwa mzazi vile vitu anafanyaje? Anaona na anaamini. Kwa hiyo sasa mwisho siku ukimwambia ana hela afu leo hii leo amekuja kusema mimi nina bilioni, anasema sasa kama huyu anakaa naye ana bilioni, mwanao utakuwa na bei gani?